Meli ya Ufalme wa Oman Falk Al Salama imekamilisha ziara ya wiki mbili katika eneo la Afrika Mashariki. Katika ziara hiyo, ujumbe wa Sultani wa Oman Qaboos Al Said ulitumia fursa hiyo kuendeleza uhusiano mwema kati ya taifa la Oman na mataifa ya Kenya, Tanzania na Zanzibar, huku akinadi utalii wa taifa hilo. Walipowasili Mombasa baada ya Zanzibar na Dar es Salaam, Wakenya walitumbuizwa na wanajeshi wa Oman katika hafla maalum. Wakenya pia walipata nafasi ya kuzuru meli hiyo. VOA imezungumza na wakazi wa pwani ya Kenya kuhusu ziara hiyo.
Vile wametupokea, upokezi yao nzuri sana, na for biashara especially hapa Mombasa imekuwa vizuri, na tutatarajia mambo kama haya kufanyika mengi zaidi, ili watu wa Oman, watu wa Kenya wapate fursa ya kufanya kazi pamoja.
Na vile meli yenyewe ni kubwa, ni rembo. Kisha kama mkazi wa pwani, kama tunavyojua kwenye historia yetu, kuna wakati tulitawaliwa na mfalme wa Omani ambaye alikuwa ana rule kutoka Zanzibar. Hata kuja hapa kuona mavazi yao, kuona culture yao, unaona kama mavazi yao ya kuvaa vilemba kwa wanaume na kanzu vile wanavyovaa na upanga. Hilo ndo vazi ambalo sisi huvalia siku ya maharusi, wanaume wetu huvaa vazi kama hilo. Sasa kuona hivi wao wanavaa kila siku inaonyesha kwamba kweli kuna tamaduni zilizoenea kwetu, na nafurahia maana yake sasa hivi at least napata kuelewa mavazi yetu yametokezea kwa wapi, unaona eh?
Nimekuja nimefurahi kuona ushirikiano baina ya nchi mbili ya Sultanate of Oman pamoja na nchi yetu ya Kenya. Kwa hakika hawa ndugu zetu hata kufika hapa wamethibitisha Kenya ni katika nchi moja ni nzuri sana, watu kutembea na iwe na amani. Kenya inahitaji amani.
Na ninafurahi sana kwa hapa. Ni sawa sana na nina enjoy. Mimi kama Mkenya ninaona venye other countries are really taking their culture so seriously.
Liberty Adede, Sauti ya Amerika, Mombasa.